Tukiendelea ni kwa wafanyakazi wawili wa shirika la utangazaji nchini KBC, Martin King'asia na Catherine Ndonye, wametunukiwa tuzo la rais na Rais William Ruto. Wawili hao wametuzwa kwa mchango wao mkubwa katika sekta ya utangazaji. Wengine waliotuzwa ni mkuu wa majeshi Francis Ogolla, waziri wa afya Susan Nakhumicha na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, waliotunukiwa tuzo la Elder of Order of the Golden Heart. Waliotunukiwa tuzo hizo wakati wa dhifa ya chakula cha mchana cha sikukuu ya Jamhuri iliyoandaliwa na kiongozi wa taifa katika Ikulu ya Nairobi.
Sherehe za 60 za sikukuu ya Jamhuri zilimalizika Ikulu ya Nairobi, ambako Rais William Ruto aliandaa karamu ya chakula cha mcha kwa heshima ya marais, viongozi na wageni mashuhuri waliohudhuria sherehe hizo.
I hereby present to you the following persons for various national awards.
Shughuli ya kwanza kwenye ratiba ilikuwa kutambua juhudi za Wakenya ambao wamefaulu katika taaluma mbalimbali, vipaji na ujuzi ambavyo vimebadili jamii na kuiletea nchi hii sifa nyingi. Martin King'asia wa kitengo cha usimamizi wa vipindi katika shirika la KBC, naye Catherine Ndonye ambaye huongoza kipindi cha Sundowner katika idhaa ya Kiingereza ya KBC walituzwa tuzo la rais katika kitengo cha raia. Walitambuliwa kwa mchango wao mkubwa katika sekta ya utangazaji.
The first time I came here is 33 years ago, but also I won a UN in Kenya Person of the Year award in 2010. Then I'm the only broadcaster to have worked in BBC for 2 years, 24 years ago, and then I came back to Kenya. But also, I'm the chairman of my SACCO, Hazina SACCO Nairobi branch. I'm serving 18,000 members. But also, I am the chairman of the Kenya Broadcasting Corporation Staff Retirement Benefit Scheme. So I think those may have been considered in awarding me this very, very honorable award, for which I'm extremely grateful to the Mheshimiwa Ruto government.
Mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Kenya Francis Ogolla, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha na Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire walituzwa tuzo la Elder of Order of the Golden Heart kwa huduma zao mbalimbali kwa taifa hili. Watatu hao walikuwa miongoni mwa Wakenya 27 waliotuzwa tuzo hilo. Katibu Wizara ya Usalama Dr. Raymond Omolo pia alituzwa tuzo la Chief of the Order of Burning Spear pamoja na Dr. Bimal Kantaria, mkurugenzi wa Elgon Kenya, kampuni inayowabadili wa Kenya na maisha kupitia kwa teknolojia. Tuzo la Moran of the Order of Burning Spear lilitolewa kwa bingwa wa mbio za mita 100 barani Afrika Ferdinand Omanyala na wengine 192. Kapteni Joel Lesan, mwigizaji Catherine Kamau, mwanamuziki John Njoroge Muigai, Corporal Mary Moraa na mwigizaji Jackie Vaikal maarufu Awinja walituzwa tuzo la Order of the Grand Warrior pamoja na wengine 235. Kamchemenza, Darubini.